Kwa sababu ambazo zimekuwa zikidaiwa ni kumuunga mkono Rais Magufuli na hivyo akaamua kujiuzulu.
Naomba security iwe tight hapo tusumbuliwe. Mtu kama akichelewa mfungieni nje.
Kwa hiyo imetusumbua kwa muda tukijiuliza hasa ni nini, tukajaribu kuangalia hivi kweli hawa watu wanajiuzulu kwa sababu wanataka kumuunga mkono rais ama kuna kitu kingine ndani yake.
Mmoja akae ndani mwingine nje.
Naitwa Emmanuel Mollel, ndio diwani wa kwanza kabisa kujiuzulu na wengine wengi wakaniunga mkono. Ninamshukuru sana Mungu.
Kwa nilivyokuwa hapa wakati wa bunge la bajeti nikiwa niko likizo, tulianza kufuatilia mwezi wa 5 mwaka huu mpaka leo hii mwezi wa 9. Hii kazi nimeifanya kwa miezi 4 na nikisimamia mimi mwenyewe ya kufanya uchunguzi wa kina kujua haswa ni nini kinachofanya madiwani wetu wajiuzulu, ambao walianzia kwenye halmashauri yangu ya Meru, baadaye wakaenda Arusha jiji, baadaye wakaenda Hai, baadaye tukasikia iko Monduli na Iringa.
Mimi naitwa Anderson Sikawa na niliondoka Chama cha Demokrasia tarehe 20 mwezi wa 6.
Imekuwa ikizungumzwa kila siku kwamba madiwani wanajiuzulu ili kumuunga mkono rais. Leo nimewaita hapa ili kuwathibitishia pasipo shaka kwa madiwani ambao wamekuwa wakijiuzulu na kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa madai ya kumuunga mkono rais, sio kweli hata kidogo. Wamekuwa wakijiuzulu wakiunga mkono rushwa.
Nasema mimi nimeongwa. Nimeongwa na nani? Nimeongwa saa ngapi? Na nani alionionga mimi hizo fedha na ni shilingi ngapi?
Naomba nirudie, wamekuwa wakijiuzulu kuunga mkono rushwa.
Tumesikia wabunge, waheshimiwa wabunge wawili wa Arumeru Magharibi na Mashariki wakisema wana ushahidi wa kutosha kwamba wale waheshimiwa madiwani ambao walikwenda kwenye mkutano mkuu wa jana wa rais eti kwamba walinunuliwa.
Kama yuko yeyote ambaye anaweza kubisha kwamba sio kweli kwamba watu hao hawajawanunua kwa rushwa, mimi nitathibitisha, na kama nikishindwa kuthibitisha nitaachia ubunge. Niko tayari.
Tamka wazi, fulani kampa rushwa fulani, ushahidi huu hapa, mtu huyo atachukuliwa hatua.
Naomba nirudie tena, na huo ushahidi nilionao nimeufanyia kazi ndani ya ofisi za umma, ofisi za serikali.
Ndio ilikuwa mambo ya wanaume yanaisha kabisa. Mimi nilikuwa namshauri tu mheshimiwa diwani, haya mengine yanaweza yakafanyika
Eh,
Huyo mlimuona hapo ni mkurugenzi wa halmashauri ya
kwa
eh.
Meru, huyo mwingine ni katibu tawala wa wilaya na huyo ni mkuu wa wilaya
wewe barua yako
Ndio barua naweza
Suguta.
umeelewa?
nikawaachia kesho. Maana kuna hapo si unajua kama kuna mahali nilikuwa naenda sasa.
Ma stationery yako
Kwa hiyo na maana hiyo barua mimi naweza nikaja kesho niambie ni saa ngapi tukutane.
itaenda kabisa,
Mimi na kazi.
Na hapo ni jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya.
wewe moja
Unampa huyo na mimi nikafikiria na nini kisu. Ili tuweze.
nitakuangalia kidogo barua tutakufanyia, lakini tumaliza basi.
Geoffrey.
Hata ukiniambia tumalize usiku huu, mimi sina tatizo.
Ah, wewe haina shida. Wewe mimi wote kwa hiyo unajua ndio nilipokuja hapa.
Ah, kabisa. Uko serious, nimeona uko serious.
Rais Magufuli amekuwa akipambana, amejipambanua kwamba ni rais anayepigana na rushwa, rushwa iliyoko ndani ya mfumo na rushwa iliyo nje ya mfumo. Sasa mimi nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba kuondoka kwa madiwani ni rushwa, tena rushwa iliyoko ndani ya mfumo kupitia wateule wake aliowateua yeye.
Na lile zoezi lilikuwa linaendelea pale, diwani ameshawishiwa kwa fedha na ajira, vyote viwili pamoja.
Mimi nimefunga safari kwa issue ya Brai.
Eh,
Kwanza unajua kuajiri ni Wizara ya Maliasili, hata ajira walikuwa hawajatangaza wala walikuwa hawahitaji watu, lakini wakasema mwezi wa 9 watamchukua tarehe 1 Wakasema watakuwa na nafasi tatu za kiprofessional kama hiyo ya Brai.
eh, hawajatangaza. Eh, ah, ndio. Ndio. Eh,
Kwa hiyo wakasema mwezi wa 9 watamchukua, lakini kutofanya kazi kule yeye mwenyewe ndo aliamua, Brai mwenyewe ndo aliamua.
mm,
Huyo Brian ni diwani wetu wa kata ya Maroni ambaye alijiuzulu.
Lakini pamoja na hayo, kuhusu ajira sisi tunaweza tukawa tufanye maamuzi, lakini tuna influence.
mm, mm,
Kwa mfano sasa hivi imepelea nani? Imepelea CV ya Brai peke yake, ndio maana tulikuwa tuyapeleka. Mzee Kinana mwenyewe amekuja kuyachukua majina yake.
Mzee Kinana amekuja kuchukua simu.
Kwa hiyo kwa nafasi yake anakwenda kufanya anayojua yeye, wakati na sisi tunahangaika ku ofisi.
Sio kweli kwamba watu walikuwa wanajiuzulu kumuunga mkono rais, na mimi nimefanya uchunguzi huu kwa muda mrefu kwa kutumia vifaa vya kisasa vya kielektroniki ambavyo nilivipata nchini Uingereza nilipokuwa masomoni.
Mtu unatoka lazima mtu uangalie labda ni kwa kiasi gani.
Ndugu yako na biashara.
Maana pia rais hata ukimwambia au na yeye anashawishika, japokuwa alikuwa
Bage hela.
Mimi nimekutafutia milioni hata sasa hivi zipo hapo, kama unataka twende ukachukue.
anasita. Eh, eh,
Milioni hizi ni hapa sasa hivi, wala sio za kwamba eti usubiri kesho, subiri.
eh, eh,
Wewe kama uko tayari sasa hivi hapo mimi nitakupa hiyo hela kwa kipindi ambacho utakuwa hujapata ajira, utakuwa na kulipa mshahara.
mm, mm,
Yaani nitakupa hela yako wewe mwenyewe utajua unafanyaje, ili sasa wakati huu wewe, wakati tunakuhangaikia uje kwenye system hiyo inayobaki inatunza familia yako.
ndio. Aha, ah, aha, aha. Kwa hiyo ndio hivyo pia nilikuwa naliangalia maana mtu kuondoka na maana kuna vitu ambavyo kidogo kwa maslahi utakuwa unaacha.
Of course hata familia, ngoja nikwambie kwa mfano sasa.
Maana mimi ningeshasema muda mrefu sana nawaza.
Of course, ngoja mimi nikwambie kitu. Kwa mfano sasa hivi ukisema bana, mimi naachana na habari.
Mm. Eh.
Mimi hata sasa hivi ukisema nikakuchukulia hela mwenyewe, nitakuchukulia na kukwambia bana, hii miezi miwili au mitatu utakuwa
Mm. Mm. Mm.
Sasa sisi ni mzigo wetu sisi kukufanya uingie kwenye system ili baada ya miezi miwili mitatu flow yako ianze kuflow mwenyewe pale.
Ah.
Mimi tumekubaliana sasa hivi sina matatizo.
Mm.
Sisi tuko hapa. Ndio maana tunahangaika na mambo ya Josephine na kina TRA.
Ah. Eh.
Tunahangaika.
Josephine ni diwani mwingine aliyejiuzuru na alikuwa katibu wangu.
Sisi wenyewe tunafanya. Wewe unasema milioni 2 haitoshi. Ni kweli. Lakini wale watu ule mkopo kule benki kwanza ujue moja, hamna mtu anakudai.
Hamna mtu anadai Eh.
Yaani moja ni ufulaji. Na wao walivyotuahidi sisi na wameendelea kutupa kidogo kidogo mpaka leo.
Huyo ni yule diwani aliyejiuzuru anamshawishi mwenzake sasa.
Huyo alioahidi sasa tumwahidi. Yaani huyo ni wa kwanza ambaye walituahidi.
Eh. Na wanakuwa
Na wanatupa kidogo kidogo milioni 100 moja.
milioni 100.
Kwenye mgongo kote jumla nafikiri milioni kama 12 huko.
12.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya akamwambia madiwani wote waliotoka nataka uwape pesa zao. Kwa hiyo bajeti yeye anachokifanya anahesabu bajeti, anahesabu kule katika yale, anachomoa, anatoa
Eh. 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 Anachomoa kidogo kidogo.
Maana yake ni kwamba madiwani wanalipwa kiinua mgongo cha miaka 5 wakati wamehudumu kwa mwaka mmoja na nusu na wamejiuzulu, na wanalipwa yote na pesa inatoka kwenye halmashauri. Na hapo mnasikia
Kidogo kidogo. Kwa sababu sasa akilipa yote si anaojua.
Ataujua.
Anaojua, lakini yeye katuahidi, alituambia mimi nataka kwa hii pesa nitailipa nimaliza, na hata siku ya baraza mkivunja, siku baraza mkifikia mwisho, maanake wao hapa kiinua mgongo chao inakuwa na nyinyi ni sehemu ya nilio hapa. Ndio nahesabiwa kwa sababu uchaguzi huu mpaka urudie kwa ushahidi.
Eh. Mm.
Kwa baadhi ya wateule wa rais ndani ya mkoa wetu na ndani ya wilaya zetu ambao wamekuwa ndo vinara wa hili zoezi la kununua madiwani, kuwanunua kwa fedha, kuwanunua kwa vyeo, kuwanunua kwa ajira, kwa ahadi za ajira, kuwanunua kwa ahadi nyingine mpaka za kuwapa na makazi ya kuishi.
Milioni 2 nataka vipi yani?
Eh.
Sawa. Kuliko mimi security niliyoko nayo.
Eh.
Haifair.
Kwa mfano nimeshakwambia jamaa pale alikuwa anaishi Kikatiti. Wewe Kikatiti wewe
Hiyo sauti unayosikia hapo sasa ni mkurugenzi wa halmashauri. Ni siku nyingine tena hiyo. Na anaelezea namna gani ambavyo amewapa mpaka makazi ya kuishi. Na yule diwani wa Makiba ambaye mlimuona juzi stadium na ndio anaongea hapo, alikuwa anaishi Kikatiti na mnasikia wanaongea hapo. Mnavyojua Kikatiti ni sehemu ambayo ni ngome ya Chadema, anatokea katibu wetu wa mkoa sasa hivi. Na wakajua wakawa na hofu kwamba akiendelea kuishi pale anaweza hata kuvamiwa na wananchi ambao wamekasirika. Ndio mnaona msikie mkurugenzi hapo ana confirm kwamba jamaa unajua anakaa Kikatiti, kwa hiyo ibidi tukamhamisha na makazi, wakampa na nyumba nyingine ya kuishi kwa ajili ya usalama wake, pamoja na yule Joseph na yule dada ambaye naye alijiuzulu, diwani wa viti maalum ambaye mwanzoni alikuwa katibu wa mbunge. Kwa nafikiri mnaendelea kuona hapo, na hiyo mnaisikia ni sauti ya mkurugenzi, na hapo ni ofisini kwa Dasi ndani. Kwa hiyo siku nyingine Dasi katibu tawala wa wilaya.
Ndio hapo sisi. Sasa apige simu hapa niendelee kupata Na itakuwa sio nzuri.
Huyo mnayemuona hapo ni Dasi huyo.
Sawa. Mm. Kwa hiyo standard by hivi hivyo, lakini muhimu atumie ile ya kuingia mtu akija public Josephine alikuwa chini, kimsingi amove aende huko.
Mkurugenzi yuko kule, yuko ni hidden camera yuko kupata ushahidi. Ah. Ah.
Ni kweli tunajua ni rushwa. Na jana mmeona uwanjani kwamba rais amepewa kazi ya kuwapokea madiwani pale.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunao wengine pia ambao wanapenda kukuunga mkono kwa kazi nzuri unayoifanya. Ni madiwani zaidi ya 10 hawa wamekuja kwa uwakilishi ambao wamefika hapa leo. Ninaomba wajitambulishe.
Hawa wote ni madiwani,
Wanatoka
walikuwa madiwani wengine wameamua kuacha na udiwani.
ndio ili kukuunga mkono.
Unaacha posho kwa sababu ya kurudi tu huku. Haya bana, muje mjitaje basi, ninyi ni madiwani wa wapi? Njoo usalimu hapa na sababu nataja na jina lako na chama ulichokuwa. Wewe unaitwa nani? Kifukwe. Haya, endelea hapo basi.
Subiri sana siku ya jana. Tutakuwa tunajua kinachokwenda kufanyika kwenye uwanja. Ndio maana huu ushahidi nimekaa nao muda mrefu. Kwa sababu kuna watu wanauliza kwamba kwa nini mzee ushahidi umekaa nao hujautoa mpaka baada ya tukio la kamisheni la jana. Na mimi niseme watu kwamba niliamua nikae kimya kwa sababu nilihitaji engo nzuri ya kuliingilia swala hili.
Nadhani nimethibitisha hilo kwa sababu mnaona siku ile niliwaambia nimekaa na ushahidi kwa muda mrefu na mnaona matukio huko nyuma ambapo pia nazungumzia hadi ujio wa rais. Unakumbuka mimi nilizungumza siku moja baada ya ujio wa rais.
Lengo hii imejitokeza jana.
Kwa sababu sisi rais anakuja baada ya wiki tatu mbili.
Na hapo mkuu wa wilaya alikuwa ametoka, wamevaa hizo jezi, walikuwa wametoka Ngorongoro siku ya kupokea mwenge mkoa wa Arusha ambao ulipokelewa Ngorongoro.
Hata pale tunaongea naye
Waandishi mlikuwepo. Na mnaona mambo yao walikuja resi resi, maana wanajua anakuja kumpata diwani.
Mm.
nataka tumwambie wewe
Hata ofisi ilikuwa imefungwa, wakafanyia nje ya ofisi ya mkuu wa wilaya ndani katikati.
kwa sababu gani?
Mm.
Tunaomba uwasaidie.
Kwa sababu ilikuwa weekend nakumbuka jioni.
Mm.
Ina make sense. Yuko hapa tarehe 23 mwezi huu.
Unasema. Aha. Aha.
Kwa hiyo sisi kwa sababu tuna hapa,
Naomba nirudie kidogo hapo.
Mm.
sisi tunataka tumwambie, kwa sababu kwenye ratiba pia tunazungumza naye.
Mm.
Tunazungumza.
Baada ya tukio la kamisheni la jana, mimi niseme watu kwamba niliamua.
Naomba tuirudie hapo, msikilize kwa makini tafadhali.
Ahadi ya rais ya kuja tarehe 23, na nyinyi mnakumbuka rais kuja tarehe 23 kweli.
Kimya kwa sababu nilihitaji engo nzuri kuzungumzia swala hili, na lengo hii imejitokeza jana.
Kwa sababu sisi rais anakuja baada ya wiki tatu nne, hata wakati tunaongea naye tutaka tumwambie kwamba kuna vijana hivi na hivi na hivi umeamua kwa sababu yao, tunaomba uwasaidie kuondoka nao. Ina make sense. Yuko hapa tarehe 23. Kwa hiyo sisi kwa sababu kuna wanalala hapa usiku, tunataka tuondoke, kwa sababu kwenye ratiba pia tunazungumza naye, anazungumza na wakurugenzi wote wawili dasi DSO. Kwa hiyo sisi usiku tunataka
Kwa hiyo tunasema rushwa ndani ya mfumo. Mnasikia hapa mkuu wa wilaya na confess kwamba rais atakapokuja anakutana naye yeye, wakurugenzi wote wa halmashauri mbili Arusha Jiji na Amini Arusha DC na Arumeru, kwa maana ni wilaya halmashauri mbili ambazo ziko kwenye wilaya yetu moja ya Arumeru, na anasema atakutana naye yeye pamoja na Dasi ambaye ni katibu tawala wa wilaya, DSO ambaye ni afisa usalama wa taifa wilaya, pamoja na wakurugenzi. Kwa hiyo issue ni rushwa iliyoko ndani ya mfumo, and that's what I meant, sio mtu mmoja.
Na siku hiyo Mnyeti aliondokea Gold Crest kwenda Ikulu usiku.
tumwambie bana, hebu ondoka nao watu, ili hata wengine wapate moyo wa kuendelea kutoka, kwa sababu hawa wametoka kwa ajili yako, inaweza ikaleta chachu zaidi.
Kwenye CCM hatuna ushemeji, kwenye CCM hatuna maneno maneno, kwenye CCM ni vitendo. Umefanya makosa, tutakuchukulia hatua sawa sawa kabisa na mkosaji mwingine.
Na sina shida
Na hii Polepole ameongea baada ya mimi kuzungumza siku ile, nafikiri mnakumbuka.
na diwani kuhama chama kutoka Chadema kwenda CCM. Ni haki ya kila mtu ya kikatiba. Ni haki ya Mtanzania yote kuchagua chama cha siasa anachokitaka. Lakini na tatizo na watu wanavyohama kwa sababu ya rushwa, alafu wanamuimplicate rais kwamba rais wetu naye alikuwa ni sehemu sana anahusishwa na hii sehemu ya rushwa, kwamba tunamuunga mkono rais, wakati ukweli sio ukweli, tunajua ni rushwa.
Halo.
Sasa baada ya siku ile kilichofanyika stadium, nakumbuka baada ya pale stadium wote ambao tulishuhudia siku ile, mimi niliachia video ya kwanza pamoja na God Bless, tukawaambia kwamba kesho tuna press, kwa maana Jumapili ambayo tulifanya pamoja na nyinyi. Na kwenye ile press mimi nilisema, nikasema ninao ushahidi na nitauweka hadharani kama rais atakubali kuniita. Kwa nafikiri ilikwenda loud na ikasikika na wao wakajua siku ile ile baada ya kutoka tu pale stadium. Kwa baada ya hapo, kwa sababu kuna watu wanajijua kwamba wameshiriki kwenye ile zoezi wakaanza kujishuku wengi tu. Na mmoja wao ni huyu mkuu wa wilaya, kwa sababu anajua alifanya nini huyu mnamuona. Kwa baada ya hapo wale wote ambao walishiriki, na kwa sababu mimi nilikuwa nimeseti vifaa mpaka kwenye simu za baadhi ya madiwani ambao nilijua kwamba wanafuatiliwa kwenda kununuliwa na wao hawakujua. Yaani nilikuwa wakiongea mimi nikiwa Uingereza kwenye eneo linaloitwa Canada Water, ambao tuliseti ile mitambo yetu kaingiza kwenye simu zao. Nilikuwa naona na kusikia kila maongezo wanayozungumza. Nilikuwa naona mshale unakwenda titi titi titi, kwa una tap unasikiliza kwenye zile namba ambazo nilikuwa nimetarget kwamba hizi namba ni watu ambao ni wa system na najua ni watu ambao wanataka kununua. Kwa hiyo baada ya siku ile tu jioni, huyu mkuu wa wilaya hapo hapo akampigia simu diwani mmoja wapo kujaribu kuuliza, kujaribu kujua hivi kama ndio alikuwa amerekodiwa au imekuwaje, mbona Nassari ametoka confident kwamba kesho anaachia ushahidi. Kwa hiyo sikilizeni maongezi ya simu ya mkuu wa wilaya siku ile ile jioni saa 12 tarehe ile ambayo ametoka uwanjani tarehe 23. Huyu hapo nitawaambia na namba yake na namba ile alopiga na muda gani, na print out ya Vodacom inaonyesha maongezi yao yote.
Mfalme amefitinika huko.
Na sina shida na diwani kuhama chama kutoka Chadema kwenda CCM. Ni haki ya kila mtu ya kikatiba. Ni haki ya Mtanzania yote kuchagua chama cha siasa anachokitaka. Lakini na tatizo na watu wanavyohama kwa sababu ya rushwa, alafu wanamuimplicate rais kwamba rais wetu naye alikuwa ni sehemu sana anahusishwa na hii sehemu ya rushwa, kwamba tunamuunga mkono rais, wakati ukweli sio ukweli, tunajua ni rushwa.
Halo.
Habari yako bwana, uko wapi?
Hiyo ni sauti ya mkuu wa wilaya
Habari ya Dar es Salaam.
na atajitambulisha.
Mimi naitwa Mnyeti.
Vipi boss?
Safi ndugu yangu, za siku.
Salama, tunaendeleaje bwana?
Tunaendelea vizuri ndugu yangu, za huko?
Sasa mimi nimekuja shamba la bibi kidogo huku pwani bwana.
Umekuja kula raha kidogo.
Nimeamua nije refresh mind kidogo bwana.
Sasa nitaka nikuulize swali moja.
Eh.
Hivi wakati tunafanya vikao na wewe ulikuwa unarekodi?
Eh?
Wakati tunafanya mikutano mimi na wewe
Eh.
ulikuwa unanirekodi?
Nilikuwa na rekodi nini sasa?
Hadi wewe nijibu, tunataka nikwambie kitu kizuri tu.
Hapana.
Hapana.
Eh.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi nidhani ulikuwa unanirekodi.
Hapana.
Mimi nilikuwa nadhani watu wale walikuwa wamekutuma kuja kunirekodi.
Hamna chochote bwana. Mimi ni hiyo mambo ya siasa sina za namna hiyo bwana.
Haina tabu kaka. Basi wewe unarudi lini? Ukirudi tutafutane basi.
Narudi kama wiki moja na nusu hivi ijayo.
Basi ukirudi tutafutane ndugu yangu.
Asante.
Haya.
Kwa hiyo hiyo ni chombeza nimeweka ili wote mpate picha nini tunakwenda kuachia kuonyesha. Hiyo ni intro.
Ukate.
Na sio intro kwa maana kesho tunafanya press nyingine. Hii ni intro kwa leo. Kwa hiyo tuwape kitu kizima cha leo sasa. Alafu baada ya hapo tusikie nani ana object. Niwaambie nitamthilia itakuwa kama Isidingo au the days of our lives.
Halo?
Haitaisha. Haitaisha.
Wapi?
Haitaisha. Kuna vitu vingi hamjaona hapo habari sio ya nini ya kuchoma shule ambazo zilikuwa zinachomwa huko Arusha.
Wapi? Angalia live, tunarusha live.
Kwa hiyo naomba sasa mtulie, hebu ngoja tuachie kitu sasa.
Sasa tuangalie.
Alafu baada ya hapo tutawapa flash.
Kwenye mtandao, kwenye mtandao.
Kwa naomba wale mlioko kwenye nyuma mweze mkakaa afu waandishi wapate na flash tutawapa.
Yaani uko live tunaiona sasa hivi mtoto anaongea.
Nimekuja na flash za kutosha. Na zote nimeshaweka mashara, tuko vizuri sasa.
Yaani ukiwa kwenye mtu hapo anaongea, angalia, angalia kwenye mtandao.
Don't play with smart people.
Chadema live.
Kwa hiyo tunaanza sasa, naomba kila mtu akae, tunaanza.
Angalia mtandao, kwenye mtandao kwenye YouTube ya Chadema.
Kama kuna mtu ametumwa hapa kwa niaba ya kifaa cha Nassari kinamuona.
Kwa naomba kila mtu akae sasa, tunaanza kuonyesha, au sio? Na hii pia tunaonyesha ni kitu ya edited, bado sio chenyewe kama nilivyowaambia. Hii ni Isidingo. Naomba ucheze na VLC Media. Kwa naomba tutulie jamani, kuna saa tunapata mizuka alafu tunashindwa kupata huko, tafadhali.
Mm. Ngoma sawa vipi? Ngoja, nimempa namba yako jana, hajakupigia?
Unaweza kuitanua. Unaweza kuitanua vizuri ikajaa pale.
Mkuu wa migration na wizara.
Jamani, kwa sababu ni hidden camera, sauti Samuel makini, sauti isikike.
Ili msikie, kwa sababu unajua hii ni hidden camera sasa.
Ngoja nimwambie akupigie,
Nani?
lakini pia nilishamwelekeza kwamba akusaidie, hamjaelewana, lakini ngoja nimwambie akupigie.
Hebu ianzishe upya. Karibuni chakula.
Mm.
Ngoma sawa vipi?
Ngoja, nimempa namba yako jana, hajakupigia? Mkuu wa migration wa wizara.
Huyo ni katibu tawala au mnasikia sauti ya mkurugenzi ambayo yuko hapo pembeni yake.
Ngoja nimwambie akupigie,
Naomba msipitishe mtu hapo mbele bro tafadhali.
lakini pia nilishamwelekeza kwamba akusaidie. Sasa mkishindwana tena utaniambia tena hamjaelewana, lakini ngoja nimpigie nimwambie asolve, nimeshamwambia jana asolve issue yako, akusaidie, usubiri mpaka hivi vitu viishe, na aache hao watu wake wanaokuja kuja kukuomba hela. Nitakupa namba zake, hamna shida. Nakutumia. Kaka vipi?
Ah, kwema.
Tunaona mzee.
Ah, mambo yalikuwa mengi.
Mara sia mara wapi, nikasema mzee.
Ah, unajua sasa mishemishe hizi. Sababu kwa ujumla ndio hivyo, na sisi tulivyoongea sisi tulikuwa tumesikia. Maana mimi niwaambia ndio, hiyo yenyewe inaweza ikawepo, lakini lazima tuweke doubt. Maana kwa kuna watu ambao wametangulia. Ah, unajua mimi ni tofauti na wale kidogo. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimeweka hiyo doubt kwa maana kwamba wale waliotangulia
Jamaa aliweka doubt kwa sababu alikuwa anamtafuta muda mrefu na yeye akawa respond. Kwa hiyo akamuuliza mbona unatusumbua, na akamwambia nilikuwa nimeweka doubt kwa sababu tunaona ndio toka mbona kama mjatekeleza vitu mlivyowaambia vizuri. Kwa hiyo anaanza
wale mambo yao yalikuwa yamesha yako na taratibu. Maana unajua mimi nilikuwa nazungumza na nani? Brian, yule Maroni ni mtu wangu wa karibu. Na lazima tumekaa naye na nini. Akawa amenieleza sasa watu ambao walikuwa wananiambia mara ya kwanza nilikuwa bado siwaamini kwa sababu unavyojua tena.
Unaogopa nini?
Lazima uwe na wasiwasi. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tumezungumzia tukafikia kwamba ni kama labda Brian ameondoka, labda Ima ameondoka na hawa wengine labda walipata nini, na sisi tukafika mahali tukaingizana mkono. Kwa hiyo ikawa imenipa pia doubt. Lakini nikasema baada ya kuongea naye akalivyoniweka wazi kwamba mambo mliweka vizuri.
Lakini nikwambia nikwambie kitu tulichofanya.
Eh, eh,
Sisi tulichofanya tuliangalia hivi kwamba mfano huyu hapa anaacha sasa hivi.
mm, ah,
Tukaangalia projection ya vikao vilivyokuwa pale, kwa sababu wale wameachia muda kati ya mpaka mbele.
okay, mm,
Na tukaangalia kwamba bado na vikao
mnamsikia hapo mkurugenzi sasa anasema kwamba kwa tulichoangalia kwa madiwani wote waliopita, tumeangalia kwanza vikao vyote ambavyo vimebaki mpaka 2020, vikao vingapi ambavyo vinafanyika kwenye halmashauri. Kwa hiyo wakafanya calculations ya kila kikao mtu alikuwa analipwa posho shilingi ngapi. Kwa hiyo unazikusanya zote. Kwa hiyo diwani anapewa kwa mara moja wakati amejiuzuru na hajasema mpaka 2020. Nafikiri mnasikia hapo. Hebu rudisha nyuma kidogo msikie sauti ya mkurugenzi hapo
vyake vikao vingapi vingapi
ah,
ili muipate vyema.
vingapi.
eh,
Kwa naomba kila mtu awe makini asikie. Rudisha nyuma kidogo.
Projection ya vikao vilivyokuwa
tukaongea naye akalivyoniweka wazi kwamba
Anaitwa Christopher Kazeri.
projection ya vikao vilivyokuwa pale kwamba mfano huyu hapa anaacha sasa hivi.
mm, ah,
Tukaangalia projection ya vikao vilivyokuwa pale, kwa sababu wale wameachia muda kati ya mpaka mbele.
okay, mm,
Na tukaangalia kwamba bado na vikao vyake vikao vingapi vingapi vingapi.
ah, eh,
Tukapiga hesabu kwamba kwa vikao vile, tukaona kwa vikao vile mtu ingekuwaje kusudi
haina shida. Mm, eh,
Tumsupport na yeye kwenda kwa mfano nilivyokuambia, jamaa pale alikuwa anaishi Katiti, eneo la Katiti huwa namna gani?
Mm. Eneo la katini kweli.
Sasa apige chini alafu aendelee kukaa Kikatiti, respect.
Na itakuwa sio nzuri. Mm, itakuwa sio nzuri.
Sawa?
Mm.
Kwa vivyo hivyo tutaenda by case by case hivyo hivyo, lakini muhimu wasije ya kuja kujiestablish.
Eh. Eh.
Josephine alikuwa chizi, ilibidi amove aende.
Eh. Eh.
Sawa?
Ile alianzia.
Sikiliza bwana, wewe bado kijana, angalia future yako na mambo yako mengine muhimu.
Mm. Eh.
Diwani anashawishiwa angalia future yake kwa mambo yake kwa kupewa fedha za
Honorable,
Eh.
haraka
sisi
Eh.
za ajira.
serikali tumeshakueleza sababu haya unayosema hapo sio point nyingi sio makubwa.
Eh. Eh. Eh.
Yanatekelezeka.
Eh.
Haya ya sisi commitment yetu kwamba wewe ukitoka pale unaomba watu, sio wala hatuna shida,
Eh. Eh.
Pause.
tumejicommit
Namsikia hapo katibu tawala anakuambia kwamba sisi commitment yetu kwako, yaani lazima uiamini kwamba wako committed kufanya yale yote ambayo wanaahidiana. Ndio hapo anamwambia rudisha kidogo, endelea
Eh.
na kama sisi commitment yetu kwamba wewe ukitoka pale unaomba watu,
kidogo, sawa.
Eh.
sio wala hatuna shida, tumejicommit na kwa sababu hatuwezi kuhifadhi mpaka uondoke.
Eh. Eh. Eh.
Nataka ukubali kutuambia na kutuambia penyewe kuanzia kwenye hili la kwako wewe uliosema ni kwenye sasa na nyingine hapa tunafanyaje?
Eh. Hayo mengine hata kabla ya awali, basi kazi unajua muda wote mtu anaweza kwa usiache. Vitu ambavyo pale kwenye huko kijijini ambapo tulikuwa tumesema kwamba vingefanyika hivyo, at least mtu
Uliandika Bungeni
Ambao tumesema tulikuwa tunasema ni
ungejenga confidence kwa hata ukiondoka.
mkataba Bungeni.
Ilikuwa barabara kwenda Miembeni ile na ile ya sokoni pale ya Marage basi na nini na soko walikuwa wanataka Migungani pale
na
Pause. Pause, pause, pause.
waanzishe soko lao pale.
Nasikia hapo kwamba yule diwani anayenunuliwa anasema sasa, kabla sijaondoka kuna vitu anaomba vitekelezwe pale kwenye kata yake, ili hata akiondoka asionekane ameondoka kifara kwa wananchi. Na baada ya hapo, ili hata akirudi kule, kwa sababu walishaahidiwa kwamba watarudi kugombea wao wenyewe, na juzi mmemsikia rais akisema, akitoa amri hiyo, maelekezo hayo, ili aweze kuchaguliwa tena kupitia CCM sasa wakati huo. Na hapo umesikia anaeleza vitu vyake viwili kwamba kuna barabara sio kutoka mpaka sekondari na soko gani ambalo litakuwa lifunguliwage pale, lakini halijafunguliwa. Na baada ya hapo tuna ushahidi mwingine, tumwambia ni tamthilia ambayo inaonyesha baada ya makubaliano hapa ni kweli kwamba kesho yake, ingawa ilikuwa ni sio siku ya kazi, ni siku ya mapumziko, mkurugenzi wa halmashauri alimwagiza afisa mpango miji na wakachukua gari wakaondoka pamoja na mkurugenzi, wakaenda mpaka kwenye kata ya Mbuguni na wakaenda kwenye lile eneo ambalo linapaswa lijengwe soko na wakaenda kufanya upimaji, na wakati kijiji kile kilishaandika siku nyingi kuomba kufungua soko lao pale, na barua ziko huko, lakini halikuwahi kufanyiwa kazi. Kwa hiyo wanazuia maendeleo kwa sababu ni watu wa Chadema, lakini unapokubali kwenda kwao au unapokubali kuwa nao ndivyo wanavyoruhusu vitu vifanyike. Na huku ndani tunaona ushahidi mwingine namna ambavyo wanasema kabisa kwamba na mkurugenzi ameapa kwamba kata zote ambazo zina madiwani wa Chadema hakuna kitu atakachofanya, lakini baada ya uchaguzi, kwa sababu watashindisha kwa nguvu hizi kata ambazo watu wamejiuzuru, ndizo kama maeneo ambayo miradi ya maendeleo itakwenda peke yake. Ushahidi wa video unaendelea.
Hiyo ndio shida.
Mm.
Na naamini nilikwambia pale kwamba hata mwenzetu kwenda Dar es Salaam shida hiyo.
Mm. Eh.
Hivi kuna mtumishi wa serikali hapa anaweza akapewa maelekezo na Chama cha Mapinduzi akatekeleza kinyume chake?
Ah, sio rahisi.
Na hiyo hata mimi Tanzania kujitambulisha kwa Chadema na nini sio.
Eh.
Kwa TARURA yupo, TARURA tunamuelekeza na afanye, hakuna shida.
Mm.
TARURA ni wakala wa barabara vijijini ambaye ameanzishwa sasa
Eh.
Kwanza ni finalize hii issue alafu nitafute hii weekend.
kama TANROADS.
Eh, basi haitakuwa na shida. Weekend naweza nikaenda Ugweno. Kwa hiyo kama Ugweno hapa siku ya juma.
Mgeni ndio kwenu?
Basi na mamangu amezaliwa kule.
Na
Eh.
mtasikia kwamba watu wamekuja huku kwetu wameteuliwa na rais, si wenyeji wa huku kwa maana ya asili, na hatuna shida juu ya hilo, kwa sababu hata madiwani wengi ambao tumewachagua sisi pale Meru wako wengi tu ambao sio wa Meru, lakini tuliangalia uwezo wao tukawapa nafasi, akiwemo mmoja ni huyo, kuna wengine wengi pamoja na yule Emmanuel Molel aliyejiuzulu ni Mwarusha na wengine na wengine, Josephine yule anaele alikuwa ni Mchaga and all of that. Kwa hatujai kuwa na ubaguzi hata kidogo. Na utasikia hapo mkurugenzi wa halmashauri ambaye analipwa mshahara kwa sababu ya fedha za watu wa Meru, kukaa pale Meru akiwatukana watu wa Meru, kusema watu wa Meru ni watu wajinga. Kwa hiyo huyu diwani ni mjanja kwa sababu sio Meru. Umeona kwenye vikao huwa ana akili, kwa hiyo Meru huwa hatuna akili. Alafu tunashangaa anaendelea kukaa Meru. Ndio maana tunasema baada ya hii tunakwenda kukaa na wazee wa mila pamoja na wachungaji na jamii yote ya Meru chini ya Mringaringa pale ambapo tunafanyaga maamuzi tangu kabla ya uhuru, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwa na watu kwenye jamii yetu.
Mimi kwetu ni nani pale kwenu.
Hakuna nini, muone.
Unaona? Kwa hiyo sasa Waingilia hapa mwanzo.
Ona sijui huyu mlevi. Wewe unaona hata kwenye vikao ana akili, unaona huyu mlevi.
Ah. Eh.
Na kwako hii kitu ya nini hapa nilikwambia tayari wao unaona pale. Ndio ile pale mimi kwa mfano nikutana na changamoto hapa. Watu ni Mungu mwaka wa sasa ikafika ikafungwa.
Eh.
Baadaye na DC wakaandikia huko kwenye nani, nafikiri wao kesho ni nafikiri mlikuwa nawasiliana sana na Brian
Ah. Aha, eh.
na jamaa wa Mbreni.
Aha, ile Mbureni sijawasiliana naye sana sababu bendi hapo sikuwa nimemtafuta.
Kesho wewe kesho hata asubuhi mimi nimeshaongea na DC, hata nilivyotoka kwa DC nimeshaongea naye.
Aha.
Kwa hiyo hiyo wala haina shida. Sasa sana sana
Umemwongelea diwani wa Ambureni hapo. Ambureni ni hapo Shangarai. Huyo diwani mmoja waliojiuzulu na juzi alikuwa uwanjani. Na ukweli kwenye uchunguzi wetu ambao tumeufanya na bado kuna bado documents zipo hatujaziachia bado. Katika madiwani wote, diwani pekee ambaye hakuchukua fedha. Hakuchukua fedha wala ahadi ya ajira isipokuwa tu kuja kugombea tena ni diwani wa Ambureni, kwa sababu alipewa ahadi mbili. Ya kwanza, yule bwana ana kituo cha watoto yatima kwa muda mrefu. Alafu pia akawa ameanza kujenga shule pale, akapata ufadhili wake kidogo. Sasa eneo ambalo analifanyia kazi nafikiri ilikuwa liko sawa au aliko salama kwa ajili ya ujenzi wa shule. Kwenye Tindiga sio kwenye bonde au something. Na kile kituo kilikuwa kijafuata taratibu zote kwa miaka yote ya usajili. Kwa hiyo akaamua kumwekea hardship kwenye halmashauri, mkuu wa wilaya akaagiza. Kwa hiyo jamaa kituo kikawa kinafungwa na shule yake inafungwa. Kwa hiyo ikabidi aende kwa mkuu wa wilaya kufanya mazungumzo. Vilifungwa, in fact vilishafungwa. Akaenda kufanya mazungumzo, ndio ikalazimishwa kwamba sasa achie diwani ili shule yake iweze kufunguliwa na kituo. Na kweli akajiuzulu. Baada ya kujiuzulu, shule na kituo vinaendelea kwenye Tindiga.
tunachojipanga sisi hapa
Eh.
ni kupambana tu na sherehe ya Brian.
Aha.
Na si hata hawa na huyo alishakuwa naye ndio coordinator wa kucoordinate kitu.
Aha.
Unasikia hapo anasema kwamba walikuwa wanapambana pia na issue ya Brian. Brian ni diwani wa kata ya Maroroni aliyejiuzulu. Na Bryson alikuwa anapambana na issue yake ya harusi kwa sababu alikuwa na maandalizi ya harusi. Na wakasema wataibeba. Na unamsikia hapo mkurugenzi anasema aliyepewa kazi ya kubeba jukumu la harusi ya Bryson na kucoordinate ni katibu tawala wa wilaya. Na ni kweli, juzi Bryson alikuwa uwanjani Jumamosi, ndio ilikuwa siku ya harusi yake. Pale Maroroni kwenye kanisa la Emmanuel la KKT.
Na hata hapa tulishakubaliana tunafanya
Basi kama hivyo nafikiri hamna litakaloharibika. Mimi nafikiria mambo mengine tunaweza tukaja sasa tukikutana kwa hicho kikao kingine tutajua tunamalizana.
Hiyo ni siku nyingine tena. Katika zile ambazo tumeamua kuziachia leo.
Unajua kwa sababu mimi nilikutana na huyu diwani msomi, alafu mbona mimi nimewahi kuona mara moja kwenye kikao cha wale jamaa zako kwa halmashauri.
Mbona tunakutana? Wapi? Wapi hata kwenye chama kaanzaje kukutana?
Mara moja. Sasa yani hatuwezi sana kuzungumza.
Eh. Kwema
Safi. Mambo yanaenda.
eh.
Mbona umechoka sana kabisa bwana?
Nashukuru.
Kwa kweli nimechoka, kutembea ni shida.
Kalia sana
Mm.
Yaani pale kama ungejikaza
Mm.
Muda hoi yani.
Eh?
Watu wa shamba kabisa wanataka kutuletea ujinga kwenye jimbo letu.
Ndio nimesokota.
Eh, kwema.
Sasa tuzungumze kwa kifupi na nini Das.
Mm. Eh.
Das mimi alinipa feedback ya mazungumzo yenu mlipokuwa mmezungumza, lakini mimi nikataka tuzungumze wawili, lakini sasa bahati nzuri na wao wamekuwepo.
Eh. Eh.
Kwamba walishafanya mazungumzo na wao viongozi wengine, kwa hiyo leo ndo mkuu wa wilaya kaja sasa kuja kuseal deal.
Nilikuwa mimi sijui mlizungumza nini sana, lakini nilikuwa na option mbili au tatu.
Eh.
Huyu ni msomi.
Rushwa sasa.
Sasa huyu na muda ajira zinatoka.
Mm.
Tungefanya mpango tukaingia kwenye system kama ambavyo tumefanya kwa Bryson na Josephine.
Eh. Mm.
Ajira.
Wale kwa sababu ajira zao muda wote wanaweza kaingia kazini. Yule Emmanuel naye kazi yake ni ya mitangazo, akaingia kwenye social media
Anapo pita hapo mbele kadogo pita.
Eh.
kwa kipindi hicho ambacho watakuwa na kipindi hicho ambacho wanasubiri ajira za serikali, ndio wana watu ambao wanajitolea kule.
Mm. Mm.
Sasa kwa sisi
Nimesikia hapo anazungumza kwamba wakati wanasubiri kuwa confirmed kwenye ajira ya serikali wameshaingizwa kwa ajili ya kujitolea, wanasubiri tu ile confirmation, kwa maana kuingizwa kwenye system, unajua inachukua muda. Nimesikia hapo anasema kazi ya kujitolea, na ni kweli walikuwa wanawalipa posho, lakini kwa hawajaajiriwa rasmi, kwa sababu ilikuwa wanasubiri ajira zile zitangazwe ili waingie wameshakuwa confirmed. Na mmoja wao ni yule wa Makiba ambaye tunapozungumza leo hii ndio mtendaji wa kata ya Sambasha kule kwa yule bwana ambaye alikuwa na tuhuma za kutumia kitambulisho cha usalama wa taifa, na ni mmoja wa watu walioshiriki sana kwenye hili zoezi. Alafu Josephine anafanya kazi hapo kwa halmashauri ya Arusha vijijini hapo Sekei hapo mpaka sasa tunavyozungumza.
Idara ya Uhasibu.
Idara ya uhasibu wakati anasubiri kupatiwa kazi TRA. Na Bryson tayari ashakuwa confirmed ajira yake, Wizara ya Maliasili imetengenezwa kwa endelea.
mimi niliwaambia unamaliza chuo mwezi wa 6, sijui umemaliza sijui umeshamaliza.
Ah, tushamaliza.
Sasa tungepambana huko mwezi wa 9 ukaingia kwenye ajira wawili lakini
Eh.
Na aina gani ya ajira yenyewe pia tunaweza tukakubaliana.
Mm.
Kwa anaweza pia kuchagua aina ya ajira anayotaka.
Ukibadilika unarudi CCM, obvious umeshinda, tutasubiri kwa sababu bado watu wanakukubali na chama hakifadhili
Mm. Mm.
Kama ataamua kuhama kwenda kugombea kwa CCM atamsimamisha.
unarudi ubakie kwa chama na kwa usomi wako, lakini hiyo option wewe sasa, option ipi ambayo unaweza ukaamua?
Mm. Wasiwasi wangu maana unajua once unaambiwa kwamba ni ajira ile ni kitu kama iko fumbo, sababu si bado maana pia wenye mamlaka ni wengine zaidi, japokuwa najua pia na nyinyi mna mamlaka sasa hivi kwa sababu si wawakilishi, lakini kwa watu ambao mimi naona ni tempo, ni kama tempo na maana ima naona ni kama tempo na nani huyu Brai nilikuwa nikifanya naye mazungumzo mapema mwanzoni, lakini bado tena naweza nikawa na doubt kutokana na ile sijaona kama vile kwanza hayupo kwenye hiyo ajira na pia mambo yake nikaona kama vile
Muda kufuatilia
Brian kutokuwepo kwenye ajira
eh,
kesi yake Ibrahim ni tofauti kidogo.
hiyo ni matakwa yake.
eh, eh,
Yeah, kesi ya Ibrahim ni tofauti kidogo. Ngoja nikwambie, kwa sababu mimi nimefunga safari kwa issue ya Ibrahim.
eh,
Kwanza unajua tourism ni wizara ya maliasili, hata ajira walikuwa hawajatangaza wala walikuwa hawahitaji watu, lakini wakasema mwezi wa 6 watamchukua tathmini ya Bunge.
eh, hawajatangaza. Eh, eh, ndio
Wakasema watakuwa na nafasi tatu za professional kama hiyo ya Brian.
ndio, eh,
Kwa hiyo wakasema mwezi wa 9 watamchukua, lakini kutofanya kazi kule yeye mwenyewe ndo aliamua,
Brian
mm,
Brian mwenyewe ndo aliamua. Lakini pamoja na hayo, kuhusu ajira sisi tunaweza tukawa tufanye maamuzi tuna influence.
mm,
Afanye maamuzi lakini ana influence.
Tumepelea nani? Tumepelea CV ya Brian peke yake, ndio maana pia tukawa tuyapeleka. Ningetumia mwenyewe kuja kuchukua
Maamuzi kabisa. Na anasema kwamba afanye maamuzi lakini ana influence. Ni kweli kwa wa wilaya huwa waajiri. Wako wanaoajiri mnajua utumishi kwa si ndivyo? Lakini nasikia hapa anasema kwamba tuna influence. Na amekuwa akijitamba sana kila siku kwamba ni kijana wa Magufuli, ametokea sehemu moja, ndio mtu ambaye alitumika kuzungusha fomu zake wakati ule anatafuta wadhamini, na akitamba kwamba hata Magufuli wakitaka kushusha kwenye mkoa pita kwake moja kwa moja, na sababu ana ugomvi wa kutokuelewana kwa mkoa. Sasa sijui ongea, lakini ona kwa ndio anasema influence. Na tuna vitu vingine vimefanyika, tuna video nyingine ambayo hatujaiachia na Lema ataizungumzia. Sawa sawa, ataizungumzia ambavyo vitu vingine vimefanyika hapa Gold Hotel. We have na vitu vingine vya kwenye hii video I'm telling you, aibu kubwa kwa mimi, naona aibu kuichafua serikali yetu kwa sababu mwisho wa siku na mimi na yani tukiachia kila kitu hapo, hata marais wengine na rais wetu mjinga. Tunasikia na review kila tunataka watu kuachia, tumwambie mtamfiza au isije.
Yeye kwa nafasi anakwenda kufanya anayojua yeye, wakati na sisi tunahangaika kuyajua sisi. Sasa kwa mfano walinieleza zile issue zako za kule, zipo zinazohitaji muda, zipo ambazo tunaweza tukazifanya hata kuanzia wiki ijayo.
eh, eh, eh,
Kwa mfano wiki ijayo na ziara, nataka nikaongee na mambo na nini na nini, lakini yapo yanayohitaji muda ambao lazima tukae tufanye mipango ili kuyamaliza.
eh, eh,
Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu sisi rais anakuja baada ya wiki 3 4, hata wakati tunaongea naye tutaka
eh, mm, mm,
Na kweli rais akaja.
tumwambie kwamba kuna vijana hivi na hivi na hivi wamehama kwa sababu yako, tunaomba wasaidie kuondoka nao.
mm, mm,
Ina make sense. Yuko hapa tarehe 23 mwezi huu.
mm, aha, aha,
Kwa hiyo sisi kwa sababu kuna analala hapa, sisi tunataka tuombe, kwa sababu kwenye ratiba pia tunazungumza naye.
mm, mm,
Amezungumza na wakurugenzi wote wawili, DC na CEO.
mm,
Kwa hiyo sisi tunataka tumwambie bana, hebu ondoka nao watu ili hata wengine wapate moyo wa kuendelea kutoka, kwa sababu hawa wakitoka kwa ajili yako inaweza ikaleta chachu zaidi.
mm, mm.
Jeffrey.
Unajua mimi sikuwepo huku muda, nakuja narudi, lakini wale nilitegemea mimi trust.
Iko live. Iko live Facebook.
Ndio maana hapo nilikuwa kidogo na eh,
Ima ndugu yangu, unaposema wale unamaanisha nini?
Wote chukua.
Ni
Iko live.
ya Brian,
Brian, tuachana na Brian.
Brian kutokuwa nafasi amebakia pale, kuna barua
Muda wote.
basi
ameambiwa aende achukue, vitu vingine
naomba nizime kidogo, tasumbua kidogo.
Vingine anavyosema DC hapa vinafanyika. Brian amemzungusha hivi.
Eh, mm,
Kamuomba mtu aende haruhusiwi,
Yeye alikuwa anasema haruhusiwi.
aha,
utamdai
Yaani ngoja nikwambie, katika hali ya kawaida kama binadamu anakuwa na doubt. Kwa mfano Brian ana doubt hata ajira yake na nini.
eh, eh,
Nikwambie hivi, sisi tuko hapa.
hata hajiamini mwenyewe.
mm, eh,
Sisi tuko hapa. Ndio maana tunahangaika na mambo ya Josephine na ajira zake za TRA na nini.
eh,
Tunahangaika. Sisi wenyewe ndio tunafanya.
Haya, Ima amemshituka pale, wametangaza nafasi iko pale sasa hivi.
basi mm, mm,
Hata sasa hivi tunataka kuongea na mkurugenzi, tunakwambia huyu ndio lazima ajiriwe.
nafasi eh, lazima
Na tumeshakubaliana.
Sawa,
aha, iko
Hii ajira ima yenyewe yani imeshaisha.
alishachukua, kushatangaza tayari pale,
Nasikia ajira hiyo ilishaisha na kweli.
mm.
asiku hapo. Mimi hapa Jumatatu afisa utumishi anaondoka hapa Kikwete kwenda Dar es Salaam kwenda kufuatilia na sisi vibali vya kwetu hapa.
Ilishaisha kwa sababu yuko Sambasha.
Sawa.
Basi naona mimi nikienda
Mimi ngoja nikwambie mimi unasikia mkurugenzi?
Yaani huwezi kumbeba wala kumweka sehemu tena.
Unasikia mkurugenzi? Kwa mfano mimi wewe tukikubaliana, mheshimiwa, tukikubaliana kwamba bana mimi naondoka.
mm,
Mimi nitakachokifanya mimi mwenyewe
mm, ndio
kwa Ajira mimi nakuwa nakulipa mshahara, yaani na hela yako wewe mwenyewe utajua
Mm.
Sikizeni.
unafanyaje, ili sasa wakati huo wewe, wakati tunakuhangaikia uingie kwenye system hiyo inayobaki inatunza familia yako.
Aha. Ah. Aha. Aha.
Eh.
Kwa hiyo ndio ile ambayo pia nilikuwa naliangalia maana mtu asije kuondoka na maana kuna vitu ambavyo kidogo vya mathalan ambavyo utakuwa umeacha.
Of course, hata nikwambie, ngoja nikwambie kwa mfano hapa, ngoja mimi nikwambie kitu.
Maana hata mimi nimesema muda mrefu sana na watu.
Kwa mfano sasa hivi ukisema bana, mimi naachana na hii habari.
Mm. Yeah.
Mimi hata sasa hivi ukisema nitakuchukulia wewe nitakuchukulia na kukwambia bana, hii miezi miwili au mitatu utakuwa na familia itakaa hivi, lakini wakati huo sasa sisi ni mzigo wetu sisi kukufanya uingie kwenye system ili baada ya miezi miwili mitatu flow yako ianze kuflow mwenyewe pale.
Mm. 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 Aha.
Mimi tukikubaliana sasa hivi sina matatizo.
Sikiliza, mzee wa Luguruse ameondoka hapa siku ile nimeondoka naye hapa, muulize huyu hapa.
Ah. Eh.
Siku hiyo hiyo ameandika barua hapa, nimeondoka naye hapa siku hiyo hiyo.
Eh.
Akaenda kunionyesha shimo la choo shuleni, sijui limekuwaje.
Aha.
Pale pale nikaenda tena, nilienda na mhandisi.
Mm.
Unasikia hapo kwamba diwani anaguruka alipokubali tu kuondoka, ambaye na juzi nimemwona pale mzee Sikawa, kwa sababu alishakubali sasa kuondoka na akasaini barua, ndio mkurugenzi siku hiyo akaamua kwenda kufanya shughuli za maendeleo kwenye kata yake. Bati sijui za chuo gani cha shule sijui nini. Kwa vitu tunapanga sisi kwenye halmashauri wanazuia na hawataki zifanyike kabisa. Greda tumepanga greda yetu jipya ambayo tumenunua lizunguke kwenye kata kwa ratiba ambayo tumeweka sisi na pesa mafuta tumetenga sisi tunayo mkononi. Wamekataa kufanya tangu mwaka huu mwezi wa 5 na nilishapeleka mwezi wa 5 na akampigia simu mkurugenzi nikiwa ofisini kwake kwa loudspeaker nikasikia. Na juzi nimerudi tena mwezi huu wa 9 tukiwa tuko bungeni hapa. Nikarudi kwa mkurugenzi tena, nikarudi tena kwa katibu mkuu wa TAMISEMI kumuelezea yale yale na hajafanyika kazi, na akampigia tena simu hapo baadaye akaniambia bwana huyu mtu mimi sijui shida yake ni nini. Wewe kama unaweza kumfanya lolote umfanye lolote. Na mimi wakati huo nilikuwa nina cha kumfanya kwa sababu nilikuwa ninavyo vitu tayari. Kwa hiyo unasikia hapo mkurugenzi anavyoelezea kwamba baada ya Sikao kubali kuchomoka tu, kesho yake anaenda kupeleka miradi gani kule kwenye kata yake. Mambo yaendelee kufunga.
Yaani kweli ilifanyika.
Siku hiyo hiyo akaondoka mhandisi kwenda kuchukua pale, mimi na mimi nakuwepo gharama. Nimetoka kule kesho yake nikaja kuizunguka tena hapa. Nikauliza lile shimo la choo lipo halipo? Akanionyesha zahanati kule bati sijui zimekuwaje. Zahanati haina choo. Muulize. Mimi sijui kama pale kitu. Akaniambia sijui na vitu gani nini na nini na nini hapo. Umeviona sijui nini na nini.
Basi tufanye hivi.
Mkuu wa mkoa amekuja hapa akatoa bati. Muulize yupo hapa, yeye mwenyewe akaja kupokea bati.
Tufanye hivi. Sasa leo tufix kama itawezekana, mimi at any time naweza pia nikaja kama tukiweka vizuri, lakini sema hiyo uliosema 2 milioni kimsingi ni siwezi nikaita ni peanut, lakini
Kinachoitwa peanut ni hela ambayo
Hebu sema,
sema kimsingi
mkuu wa wilaya ameofa.
mimi I'm taking from
maana
Kwa tarehe milioni 2
you.
unajua hiyo ni granted kwa sababu ni kwamba unajisacrifice.
hapo kwa keshi ya kuanzia.
Maana by the way pia huwezi jua reaction baada
Sasa diwani naye akasanuka akasema sasa hiyo ni kidogo, ni kama ka peanut fulani, anaongeza ngapi?
ya hapo. Maana mimi najua kwamba naenda kuanza maisha.
No, yaani hiyo itakuwa settled. Wala usio na wasiwasi.
Eh.
Wewe hebu niambie, wewe niambie kabisa tumalize hapa hapa tukiwa wote.
Sasa hebu liangalie na wewe utatumia hekima yako. Au utatumia hekima yako.
Hapa
Jamaa anauliza tuongeze ngapi?
wewe sema tusaidiane, tumwambie niongeze ngapi.
Eh. Maana unajua kama hiyo nani hiyo 2 milioni kweli ni nani, hata ukiangalia mwenyewe si unajua hata mpaka unaogopa kusema. Umeona?
Mkurugenzi, hebu sema na wewe
Eh?
Sasa unajua kwanza mimi nashangaa kwa sababu hamna hata diwani aliyetoka hapa aliyepata zaidi ya hiyo ya kwanza
na juzi tulikuwa milioni.
Ah, huwezi jua bwana.
Nasikia hapa naambia hata wengine waliotoka hakuna ambaye siku ya kwanza aliondoka hapa na zaidi ya hiyo kiasi cha milioni 2 cash. Kwa hiyo naye alishawishiwa kubali tu hicho kwanza. Vingine si tunafuata kama alivyoambiwa hapo.
Huwezi jua.
No, kuna ngoja
Brian ni jamani sana, lakini sasa ndo hata yeye amenificha kabisa.
no, wala hajachukua hajachukua hela.
Hakutaka yaani hakutaka kabisa na Brian hakutaka hata kuniambia kitu yoyote.
Ngoja nikwambie. Alafu ngoja nikwambie, kwa watu wenye akili kama wewe, huwezi kukaa kwenye hizo challenge.
Eh. Mm. Waleta hizo barua lakini naweza nikwambia tu akina nani tu. Wako waleta na msafari wote na nini. Waleta siku nyingi. Kijiji nikakwambia ukaniambia tuta nani.
Wala huo muhtasari huo nitauchukua huko huko kijijini huko huko watakapokuwepo huko.
Eh.
Huo muhtasari huko.
Wanaongelea habari ya lile soko sasa hapo.
Aha.
Lile ni la kwao. Mimi
Na mtakumbuka hapo kwamba niliwaambia kwamba kijiji kilikuwa kishapitisha nikapeleka muhtasari tayari wanataka kuanzisha soko lao pale kwenye kijiji ile halmashauri pia kukusanya mapato ambayo ni interest ya halmashauri. Yaani wakawa wanazuia. Kwa hiyo unasikia hapo anaposema kwamba muhtasari tulishaleta huko ofisini uchukue. Mkurugenzi anasema hata sihangaiki nao kwa sababu ni weekend, mimi muhtasari nitakuta huko kijijini. Na kesho yake asubuhi kweli akanyoka kwenda Buguruni kwa kwamba kwa siku ya kazi. Ilikuwa ni Jumamosi.
kwanza hiyo haina shida hiyo.
Hiyo wala hata haina tatizo.
Lini?
Na wao ushahidi wako pia tutautoa na
Kumwambia tu
Wewe umejaribu kutuchelewesha.
wenyewe.
Sasa mimi ndio maana wewe sasa sema dini kama huyo atamaliza hiyo lini sasa nani?
Tarehe 23 mimi kwa mfano, hebu wewe kesho umalize hiyo habari. Hiyo habari.
Eh, hiyo ya hiyo kesho.
kesho huyu anaweza kesho.
Ah, kwanza wamalize hiyo, wamalize ya kijiji, maana sisi kwa hii ya kuja kuna nini?
Unaona anavyomsisitiza jamaa, anamwambia hapana, jamaa aende kwanza kule akaweka vitu sawa kule kwa wananchi, ili nikichomoka nisije nikatoka ovyo. Nikitaka kurudi kwenye udiwani iweze kuwa rahisi kwa CCM baadaye.
Mimi nikimaliza hiyo wakawa wame satisfy, maana unajua hata mtu akijua kama kitu fulani kimefanyika Hata kijijini wakajua pale, hata ukija hivi wakusikia huyu bwana alishaondoka, na bwana nimemaliza kazi yenu. Si ndio hiyo? Maana kule kijiji ni kijiji ambacho kina kelele sana.
Wewe unaweza ukaandika barua alafu aitangaze.
Eh, barua naanza kuandika barua yaani mpaka niandika nasema.
Sio nikwambie, alafu aitangaze mpaka vile utakavyosema wewe. Hakuna mtu atakayetangaza barua.
Anaambiwa andike barua kujiuzulu pale sign. Alafu tutaiachia mpaka atakufanyia mambo yako kule, kwa hiyo usiogope. Yaani anazidi kumshawishi na pesa na kila kitu hapo hapo.
Usiku. Wewe unajua Anga aliandika lini?
Jamaa na Angus tukama cha nikuja sana.
Eh.
Imekaa wiki hizi mbili, tunayo barua mpaka alivyosema yeye. Ala Mheshimiwa Kibwanga.
Tena iliandikwa ikafungiwa na kaiacha hapo, tukaendelea na shughuli zingine.
Ndio. Sasa kama ni hivyo mimi nikiandike nije nayo kesho, kama hiyo nani ataongeza kidogo hapo mimi nije kesho nani maana sio
Nani
Wewe kuleta
ni
mpaka wakaribie
keshi hapa.
sio ile kati nimeshajipa nimesha
Sasa ukiandika tu hivi hapa, unasikia?
eh eh
Na kesho tu hiyo mimi kwanza nakuja na kwambia wewe umesema unazunguka pamoja na hayo, unasikia?
Mheshimiwa, wewe ndio unanichelewesha yaani.
mm.
Wewe kesho hiyo mimi nakuja hapa na kuonyesha na shule hiyo hapo iliyoanza kufundisha mshahara wako mimi.
Mimi nikwambie, hata ukisema kwa tena, hata ukaona kwa hiyo miezi miwili ambayo bado unataka uingie kwenye system ya serikali.
Ah, mimi leo sina nani sana. Kwa ile ya ajira ni sayansi, si mimi sababu hata hiyo sayansi maana kuna shule nyingi sana lakini zile sitaki kuziangalia sana.
Zinakuhitaji.
Nilikuwa nataka niangalie hiyo kitu alafu pamoja na hayo mambo.
Ehe. Jamaa mjanja, mambo ya wanaume yanaanzaga mapema, tunaachana salama, umeelewa? Mimi nilikuwa namshauri tu mheshimiwa diwani.
Eh, eh,
Yeye mnamuona sura yake hapo ni mkurugenzi pembeni.
Unaweza
eh.
wewe ukaandika barua sasa hivi.
Hiyo barua ninaanza kuanzia kesho.
Unaelewa?
Maana na hapa si niambia kama kuna mahali nilikuwa naenda sasa.
Ma stationery yako.
Kwa hiyo ina maana hiyo barua mimi naweza nikaja kesho niambie ni saa ngapi tukutane.
Itype kabisa, unaweza kuandika.
Mimi na type. Haitakuwa na shida.
Wewe nenda muda wako, mimi hata saa moja, hata saa 12.
Na mtu huyo na nini nakafikiria au nani hiyo kisu ili tuweze.
Basi mimi nitakuongezea kidogo zaidi ya utakufanyia, lakini maliza basi.
Eh.
Hata ukiniambia tumalize usiku huu,
Naona hapa amekubali kwamba atamuongezea kidogo tena kwenye ile milioni 2. Lakini akubali amalize, tumalize usiku huu.
mimi sina tatizo.
Ah, haina shida. Wewe mimi sina kwa hiyo niambia ndio nitakuja hapa.
Ah, kabisa. Uko serious, nimeona uko serious.
Ah, eh.
Unasikia sisi tarehe 23, unajua sisi kwa mfano tarehe 23.
Eh.
Huyu jamaa alipokuja hapa, sisi tunajua mambo mengi ya kutusaidia wala tutahangaika na nyinyi tena.
Eh.
Yes. Wewe utakuja kuona.
Okay.
Yaani sisi yaani wewe tunawasubmit tarehe 20 mshahara pia tuna kazi tena. Sasa jamaa akishawachukua sisi tuna shida gani tena?
Basi ila
Fanya sasa kama
Watakuwa submitted kwa rais tarehe 23. Kwa rais akishapoa maana yake anaondoka nao, maana yake kila kitu ndio mkuu wa serikali. Maana ni maelekezo tu.
wasomi, unasikia?
eh.
Wewe mstation mtu kule au mpe namba yangu, sawa?
Eh. Eh. Eh.
Yeye anipigie mimi kesho asubuhi na mtu wangu wa ardhi, sawa?
Eh. Eh. Eh.
Nitakuwa nimeshavuka huko, sawa?
Aha.
Nitaenda nitaonyeshwa, nitambeba mtu wangu wa ardhi, nitamwambia aondoke hapa na nini.
Eh. Jioni niende
Lakini pia uambie kabisa wale wahusika pale. Nimetuma madiwani wenu. Waambie kabisa kwa sababu si ndio mipango na yenyewe.
Aha. Eh.
Usiharibu si hata mtendaji
Sasa wewe unanichelewesha.
Eh, mtendaji ata. Basi kwa hiyo kesho sasa saa ngapi nikupigie?
Wewe unanichelewesha. Mimi hata saa moja asubuhi.
Kesho mimi nataka ni jioni nije huko. Kesho Jumamosi.
Jioni. Basi sawa. Wewe njoo uje sana barua kabisa tumalize.
Eh. Hiyo barua mimi naenda kutype mwenyewe. Shida nani haitakuwa.
Sawa. Basi mimi nakuandalia mzigo wako.
Haya, sasa ili nani iende vizuri niliwaambia kwamba niliwasetu watu wengi sana. Ya madiwani wetu wengi sana na wengine hawajanaswa kwa sababu hawajaingia kwenye biashara. Huyu tumemnasa na sijui chama kitamchukulia hatua gani baadaye. Nafikiri ataongea mjumbe wa kamati kuu. So naye alienda kwenye biashara. Na tuko tayari kuwa na watu wasaliti. Lakini mtaona pia kwamba kinachofuata tulimtafuta katika wale ambao tuliwatafuta, wale ambao kwa wameondoka na ambao wanataka kuondoka, kuna mmoja tumemnasa hapo naye ana reveal vitu vingi sana anaviweka hadharani. Hii ni siku nyingine imefanyika sehemu nyingine tena. Hapo ni Carnival Bar pale mjini karibu na Seliani hospitali.
Kwa mfano mimi kwa kuwa nimetoka kwenye nafasi yangu ya udiwani, mimi kweli kipindi nilipokuwa huko, nilikuwa nafika mahali mimi najificha mpaka kutokea kijiweni, kwa sababu nchi sijapata, maisha magumu, watu wanaomba hela, unakosa amani.
Mm. Eh. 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 Eh.
Msikia analalamikia kwamba nakuwa nakosa amani, hajafanya na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa baada ya kuchomoka inakuwa ina
Nimekuwa kimya kwa sababu nyote mnatambua kilichokuwa kinaendelea kwenye majimbo yetu.
sorry. Na nini nyingine?
Josephine alikuwa ofisini, ilibidi amove aende huku.
Sio hiyo, hiyo ifunge kabisa nyingine. Sio hiyo kabisa, ifunge.
Wote tunajua ni rushwa.
Ile ya mwanzo pale. Ya mwanzo ile. Tafuta ndio baba tulikuwa tumeishia kwa VLC tena. Sorry for that. Investigative journalism na shida zake. Twende mbele kabisa. Sogea mbele. Ah, mbele zaidi hapo.
Mimi sina tatizo.
Haina shida. Wewe mimi kwa hiyo nimeisimamisha
Sogeza mbele. Sogeza mbele.
Ambavyo wao waliniahidi.
Kurudisha nyuma kidogo.
Harusi.
Nyuma tena.
Umenielewa? Hichi sijafanya.
Hapo ndo.
Upande wa udiwani. Mimi kweli sikufichi, nimekongwa. Ilikuwa ilifika mahali mimi najificha hata kutokea vijiweni. Hichi sijafanya, maisha magumu, wananchi wanaomba hela, unakosa amani. Kwa hiyo Fly alipopewa kazi pale halmashauri kwenye mambo ya utalii, yeye akasema kwa sasa hivi yuko bize na harusi, anaomba amalize kwanza harusi.
Aha.
Umenielewa? Fly ile hata sasa hivi umpati eti aina aina, kwa sababu ya hiyo harusi yake, na ni kesho kutwa na tunaenda kuvamia, yaani wote kwanza basi ndo nani ndo wanao organize wale watu.
Ndio wana organize.
Umesikia hapo amethibitisha kwamba yule jamaa mwingine kwa sababu anakaribia kuoa na wao ndo wamepewa hiyo kazi na watu wanakwenda kuvamia kwenye harusi, na alipewa kazi ya kusimamia ni Dasi. Na pale mnakumbuka mkurugenzi alisema kule kwamba alipewa zoezi la kusimamia ni nani? Ni Dasi pale pale.
Mimi
Wanaomba mpaka harusi kuchangiwa hela.
sikuamini kwamba yani hicho nilichokifanya kama wangeweza kufanya ambavyo wao waliniahidi, kwa sababu mimi nimefanya sijapewa chochote. Yaani mimi mpaka naandika barua chochote, yaani walikuwa waaminifu, barua wamekuja kuniahidi barua vile ambavyo waliniahidi. Kwa sababu kwa mfano mimi nimeajiriwa Arusha DC, lakini leo kibali cha ajira pale halmashauri kimetangazwa. Mimi nimeshaandika barua leo mchana nakutana na Maera kesho huko kazini na mimi siingii online, mimi naingia moja kwa moja kwenye ajira, kwa sababu mtumishi wamesema polisi ya halmashauri ya Arusha DC walikuwa pia kibali cha kuajiri, umeelewa?
Unaingia moja kwa moja. Walikuwa ni kwa ajili.
Hiyo ni moja, lakini la pili, vile vyote ambavyo wao waliniahidi sio walinipa, na sio mimi tu, mzee Kisawa alipewa. Mtu ambaye hajapewaga ni Jafet, yeye hakutaka, hataki chochote,
Umesikia mtu ambaye hakuwa ni Jafet. Jafet alikuwa diwani wa Mbureni, ndio yule ambaye tuliwaambia shule yake ilifungwa na kituo mpaka alipokubali kuhama vika. Na juzi mlimuona stadium. Na huwa anajifanya ni mchungaji, sasa ni mchungaji wa namna gani huo? Sasa anasema kuna watu watachomwa kwa moto ule wa chuma na wengine watachomwa kwa moto wa makaratasi.
alikataa chochote chochote, yani hataki udiwani, hataki kazi, yeye anachotaka ni shule yake iwe salama basi.
Alikataa chochote. Basi.
Umenielewa? Lakini amepewa kila alichokuwa anakitaka, lakini sasa shida ya Zai harusi yake na yeye mwenyewe anakaa Maroroni, hatoki lami kuja kupatana na watu. Jana asubuhi ya leo hii nimeongea na mkurugenzi, amenipigia simu akaniambia, Ima, mpigie yule diwani wa Mbuguni na mwambie aamini tunachomwambia, maana itafika mahali sasa tutaona sasa kama vile yeye hatuamini, na sisi itabidi sasa tunyamaze, lakini kiukweli ni kwamba mwambie aamini kile tunachomwambia, na hata yeye akitaka sema sasa, hiyo ndio sijui kama utaweza. Hata yeye akitaka kurudia kwa CCM sisi tutamrudisha, kama ni udiwani anataka.
Mimi nilikuwa kama mtu nikamwambia hivi kwamba kabla ya kuondoka mimi hata kama wakinipa hela hii soko, at least wao wametangaza Sasa kama vile alikuwa ananiona.
Wanalifanya yaani kulifungua
Wameenda mapema sana wamebadilisha tena mimi nilikuwa wameniambia na mimi.
hata wanakuwekea pini kwa sababu yaani unajua ile pini sasa tena kuweka makusudi
Walikuwa wameniambia na mimi. Sasa hao sasa hawaniamini kwa sababu gani? Wao wanaenda kuchimba tu akitoka kwa sababu kila mtu yule alisema watoe hawezi kwa lakini watu wanakaa tu wananicheka.
kibali.
Na wakati mimi wote nilikuwa mimi nimekataa kwa kamati ya fedha. Nilikataa wakati mnataka naondoka.
Mimi nakwambia hivyo, sikia nikwambie, haki ya Mungu nakwambia,
Niliondoka mimi kamati ya fedha.
Kumbe diwani wetu naye alikataa uteuliwa kwenye kamati ya fedha ambao kila diwani wanaingia kwenye halmashauri kwa vile alikuwa na mipango na wao bwana. Akaamua kumwachia diwani pekee wa CCM kule Arumeru, yule wa Nanyuki. Tuna diwani mmoja tu wa CCM kule. Kwa hiyo diwani wetu ni zaidi ya 30. Kwa eventually kwa vyote vile asingeweza kuingia kwenye kamati ya fedha ambayo inaingiza wajumbe wachache sana na kila mtu anatamani kuwa humo ndani. Madiwani mnaelewa hicho. Na huyo jamaa tulimpropose aingie kwenye hiyo kamati kwa sababu tulijua ni msomi anaweza kusaidia. Tunaona akakubali siku ile, akaamua kuachia nafasi yetu kumwachia diwani wa CCM aingie huko ndani. Kwa mnaona kwamba mchezo ulikuwa umeanza zamani. Na ilikuwa namna ambayo wanaendelea kujengeana uaminifu kwamba kweli wanamaanisha na wako kwenye page moja.
ungefanya maamuzi leo, jambo lako linafunguliwa hata kesho.
Eh.
Mbona mimi sikiliza,
Sasa eh.
siku ambayo mimi nilifanya maamuzi sawa, ndio siku ambayo DC alishuka kule kwangu kwenda kunipandisha, umeelewa?
Mm. Eh. Eh.
Akaenda akaelezea. Unajua kuna vitu hiyo maisha hawatafungua kwa sababu wameamua kushindana na nyie.
Wewe
Yaani soko kwani na shida gani sifungue?
ndio nikwambia mimi hapa nimesema kutoka pale, lakini mimi diwani kwa sababu na kitu yangu nataka nifanye mimi nikiwa kule nimeshaanza kutarget.
Okay,
Ina maana hata wakifanya soko wakati nimeshaondoka, watu waweze wakapiga mbioni.
okay. Sasa kama kuna kosa kubwa umelifanya ni hilo kwamba umetaka kutoka alafu ukaacha, ile soko hawatalifungua kamwe, watashindana na wewe.
Mimi sema kwa hiyo toka kutoka nje kama
Yaani lile soko inawezekana wanalizuia tu, maana Kazeri alikula naye, aling'ata naye mkono, tulikuwa naye tuko mahali akasema haki ya Mungu.
Mtasikia hapo sasa jinsi ambavyo mkurugenzi alisha hapa kwamba hata kupeleka maendeleo kwenye kata zetu zile madiwani wa Chadema hata kidogo, lakini vile vile wanaongelea mpaka habari ya chaguzi ndogo, namna ambavyo wameamua kwamba yani chaguzi zijazo hata ashinde nani hata tangazwa. Na kule nyuma mnakumbuka ilishawahi kuambiwa mahali kwamba yani mimi nakupa wewe mshahara na nyumba na gari, alafu mtangazo wa Chadema hata kama ameshinda. Na mtaona hapo ana confess. Kuna chaguzi mbili zimetokea Meru juzi hapo za vitongoji. Moja kitongoji cha Njeko pale kwenye kijiji cha Njeko kata ya Katiti ambapo diwani yuko hapa, na nyingine ni pale Tengeru pale sokoni kitongoji pale Katani pale. Na tulishinda kweli kabisa.
Na kwa Petro King'ori tulishinda
Na kwa Petro kule King'ori. Kwa hiyo tukashinda. Baada ya kushinda wakakataa kutangaza. Wakachelewesha usiku wake mkurugenzi na dasi na nani waligawana. Kwa hiyo kila mtu akaenda na polisi na gari yake. Wakavamia kwenye kituo wakalazimisha tangazo hilo wa CCM. Na tunazo video zinazoonyesha mgombea wa CCM baada ya kutangazwa akikataa mbele wananchi akasema mimi sijashinda. Nimepata kura 45, 43, alafu wa Chadema akapata kura 60 na ngapi?
43. 60.
68. Kwa hiyo mimi sijashinda, sijui nitaishije hapa. Na hapo ameconfess kwamba unajua kwenye kitongoji kile na kile na kile nafikiri tulishinda. Hawakushinda. Kwa hiyo vipo ambao walishinda kihalali lakini vitatu hawakushinda, na tulizungumza na hizo video tunazo wakiconfess wenyewe wale wagombea ambao walishinda. Na hapo yanazidi kuthibitisha hilo. Kwa maana yake kwamba chaguzi zijazo hata mimi nishinde au madiwani zile chaguzi ndogo na mkurugenzi ndio returning officer hawataachia.
Kwa mfano pale diwani wa Kabobo haki ya Mungu, miradi ikaenda mahali ambapo madiwani tunaelewana, ambaye ni Leguruki, Kabobo, maana Leguruki anarudiwa na Kabobo, Leguruki, Kabobo, Makiba,
Eh, eh, na wanarudi. Eh,
Majengo naye Bernard alikuwa anataka kutoka, sawa eh?
eh, eh,
Akasema na lakini ziko kata ambazo hakuna kitu kikaenda, yaani hilo soko lina ni interest ya halmashauri, lakini wanazuia kwa sababu tu wewe uko Chadema.
eh. Ndio halmashauri. Eh.
Umenielewa?
Hicho ni cha kwanza, na pia nikasema hata kama kwa mfano hata kama nikiondoka leo, ndio atakupa ile milioni 2 milioni 2 za kutosha mimi kufanya mambo yangu mengine. Maana kwa sababu bado sitaki kwenda ajira mbali, maana huko nimejiunga naye miaka huko kabisa jiunge mbali. Na ukuwa kwa upande wa huku na huko salama.
Sasa nikwambie kwanza, pori sio salama.
Mm. Yaani
Halmashauri ya Arusha DC, kama kuna kibali imetoa kikubwa cha kuajiri mpaka imekuwa ni shida, ni kata ya uhalifu.
eh eh mkata wa ualimu.
Yaani imetoa ya
Mimi sitaki kwenda serikalini kwa ualimu sitaki.
no. Sasa mimi niko nikushauri ndugu yangu, wewe unasema milioni 2 haitoshi, ni kweli, lakini wale watu ule mkopo kule benki kwanza ujue moja, hamna mtu anakudai.
Mm. Hamna mtu anadai.
Kwa hiyo Kazeri
Nakumbuka madiwani kila ukishachaguliwa mnaruhusiwa kukopa benki na serikali huwa ni garanta. Na mkopo unakuwa guarantee na serikali kupitia mkurugenzi wa halmashauri. Na madiwani wote walikopa kama ambao wabunge huwa wanafanya na sehemu zingine. Tafadhali Busagaga. Sasa mnamsikia hapo anasema kwamba mikopo yote waliohama kwa sababu wanaogopa mikopo yetu benki tutalipaje, na inapaswa ilipe na mishahara ya kila mwezi mpaka 2015 mpaka 2020, na imekuwa calculated namna hiyo kwamba utaweza kumaliza mkopo huu mpaka pale mwisho udiwani utakapofika. Kwa hapo unaona na confess kwamba ule mkopo ule benki mkurugenzi wa halmashauri kwa maana ya Kazeri amesha kwenda ku flash kwa wale madiwani wote. Na kila mkopo alikuwa ni shilingi ngapi madiwani wanachukua? Milioni 9 kila mmoja.
alifurahi na wao walichotuahidi sisi na wameendelea kutupa kidogo kidogo mpaka leo, walituahidi kutupa kiinua mgongo chetu.
Eh. Eh.
Yaani hiyo ni ya kwanza ambayo walituahidi, na wanatupa kidogo kidogo.
Kidogo. Eh. Na wanapewa
Milioni 11 ndio kiinua mgongo chote jumla nafikiri milioni kama 12 11.
milioni 11. 12.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya akamwambia madiwani wote waliotoka nataka uwape pesa zao. Kwa hiyo Kazeri yeye anachofanya anahitaji
Eh.
Kina mgomo cha miaka 5 jamani, lakini mtu anapewa cha mwaka mmoja na nusu. Mimi nilitumikia ubunge tena iliyopita kwa miaka 2 na nusu, nakumbuka, kwa sababu nilichaguliwa kwenye uchaguzi mdogo. Hata mimi kiinua mgongo changu nilichopewa bungeni kilikuwa ni nusu ya wabunge wengine, kwa sababu nimesave nusu ya wabunge wengine. Kinatokana na idadi ya miezi ambayo umesave. Unanielewa? Lakini wanapewa yote wakati wametumika mwaka mmoja, wanapewa cha miaka 5, ni pesa inatoka halmashauri na hailipwi pale mwishoni, umeanza kulipwa sasa hivi, na mkurugenzi anasema anaitoa kidogo kidogo, anamwelekeza DT. DT ni mweka hazina wa halmashauri, district treasurer. Kwa hiyo anamwelekeza anaitoa kidogo kidogo ili sisi madiwani na watu wa kamati ya fedha wasije wakashtukia, kwa sababu kitoka pamoja na hela nyingi kwa wale watu wote.
bajeti, anasaini kule pamekaaje,
Eh.
Time budget.
anachomoa, anatutumia kidogo kidogo kidogo, kwa sababu sasa akipiga yote si anahojiwa.
Anachomoa atahojiwa.
Anahojiwa, lakini yeye katuahidi, alituambia mimi nitafanya kwa staili hii mpaka nitahakikisha nimemaliza, na hata siku ya baraza nikifungu, siku baraza likifikia mwisho, maanake pale hapa kiinua mgongo chao inakuwa na nini sehemu ya milio hapa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo nahesabia, kwa sababu uchaguzi huu Sasa usikie sio sahihi.
Eh.
Kule tu niwapiga haraka haraka, ina maana watakuja walishe watu wawili wote watumiwa pamoja na sisi, kwa mfano mimi nikiondoka, alafu ambao watakuwa madiwani baadaye.
Wale Ehe, yaani maanake mkurugenzi anasema hivi, sawa.
Mm. Mm.
Kwanza anasema leo wakiingia madiwani wa Chama cha Mapinduzi kwenye huko ambapo sisi tumetoka, ambao wameshamwandaa yule wa sawa, yule atakuwa diwani, atakuwa mwenyekiti wa halmashauri.
Mm. Yeah. Wa kule. Yeah.
Yaani hata sio hivyo tu, hata huu uchaguzi wa madiwani saba ukirudiwa, wamesema watahakikisha mwenyekiti yule anapigiwa kura ya no vote change.
Eh. Kwa kutumia madiwani wa
Wamepanga baada ya uchaguzi kwamba watashindisha madiwani wao kwa nguvu, watakuja kumwanzishia tuhuma mwenyekiti wa halmashauri ili wamfanyie figisu na kumuondoa. Na watakofanya hizo kazi na wale madiwani wachache kwa simu watakaoingia. Sijui atafanya sababu tukirudi wote 30 ama sijui angefanyaje, lakini mfanyike kuanzia tu waziri wa TAMISEMI na uwezo wa kufanya kitu.
Kwa kutumia madiwani wale na watamtengenezea hoja, lakini mwisho wa siku Riko, kwenye kura ya maoni wewe hutarudi, Bernard hatarudi, umeelewa?
eh. Eh, nafahamu. Nafahamu.
Kwa sababu sasa hivi watajipanga kupita na Wameru wao.
Mm. Ah.
Nasikia tena hapo nazidi kutokana na watu wa Meru. Tumewapitisha na hoja basi wa Meru kweli na wengi. Na nawataja wengine. Lakini anasema kwenye chama chetu tumejipanga kwamba hata yani uchaguzi ujao hatutawapitisha kamwe. Kuna wale madiwani wenzangu mlioko hapa ambao sio Meru, tumetoka wote Meru. Nafikiri mmeona jinsi gani ambavyo watu wanaendelea kutangaza hiyo mbegu ya ubaguzi ambayo haipo kimsingi.
Hoja yako Riko iko wapi? Riko Riko security, nilikwambia Riko nataka vipi hapo?
Na security lazima uiangalie. Mm. Eh.
Sawa, Riko tumetoka ambao wameshamwandaa yule wa sawa, yule atakuwa diwani, atakuwa mwenyekiti wa halmashauri.
Mm. Eh. Wa kule. Eh.
Yaani hata sio hivyo tu, hata huu uchaguzi wa madiwani saba ukirudiwa, wamesema watahakikisha mwenyekiti yule anapigiwa kura ya no vote change.
Eh. Kwa kutumia madiwani wa eh.
Kwa kutumia madiwani wale na watamtengenezea hoja, lakini mwisho wa siku Riko, kwenye kura ya maoni wewe hutarudi, Bernard hatarudi, umeelewa?
Eh, nafahamu. Nafahamu.
Kwa sababu sasa hivi watajipanga kupita na Wameru wao.
Mm. Ah.
Sasa future yako Riko iko wapi? Riko sikiliza, Riko security, nilikwambia Riko nataka vipi hapo?
Na security lazima uiangalie. Mm. Eh.
Sawa, Riko, mimi security I say mimi namtafuta wilaya kama zungumza na mimi nawaitaga mahali naambia bana, sisi na hela Safiri anatafuta hela, anatafuta Safiri Mungu, mimi Josephine, wewe Mapie ni kwa sababu tu haiwezekani, lakini Mapie, Brighton, Bernard, hata tungetambikia tusingerudishwa na Chadema 2020, hata tungetambikia tusingerudishwa kwa sababu tupo nao, lakini wao hawatuamini.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm. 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 Eh. Mm. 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 Eh. Ndio, ndio.
Shango na Shango.
Mna shangwe.
Mapie yeye angerudi tu kwa sababu Mapie ana ile mazoezi ya kiuhalmashauri, lakini sisi wengine hata mpaka leo wakina Shango hawatarudi kabisa.
Eh, anajua. Mm.
Na nikwambie tu Riko, kwa mikakati ambayo imekaa, mimi nakupa siri za ndani, hakuna diwani hata mmoja wa Chadema atarudi kwenye DC.
Mm. Eh.
Yaani ni mikakati imepangwa ambayo DC anaelekezwa moja kwa moja.
Sikizeni hapo vizuri. Sikizeni vizuri hapo.
Tunakaa hata tungetambikia tusingerudishwa na Chadema 2020, hata
Na anahitaji kuwa Shango kwamba hata atarudi yule pale mheshimiwa diwani wa kata ya Kikoyo, ambaye kweli sio
Eh.
tungetambikia tusingerudishwa
Meru lakini ni diwani wetu.
Ndio, ndio.
kwa sababu tupo nao, lakini wao hawatuamini. Shango na Shango.
Mna shangwe.
Mapie yeye angerudi tu kwa sababu Mapie ana ile mazoezi ya kiuhalmashauri, lakini sisi wengine hata mpaka leo wakina Shango hawatarudi kabisa.
Eh, anajua. Mm.
Na nikwambie tu Riko, kwa mikakati ambayo imekaa, mimi nakupa siri za ndani, hakuna diwani hata mmoja wa Chadema atarudi kwenye DC.
Mm. Eh.
Yaani ni mikakati imepangwa ambayo DC anaelekezwa moja kwa moja. Tunakaa naye DC anapigiwa simu, anapokea mbele yetu kwamba hata akishinda.
Mm. Mm.
Naona wasema kwamba DC wanapiga simu.